Malizika Simba Sport na KMC wametoka sare ya goli 2-2. Magoli mawili ya Simba, magoli mawili ya KMC. Lakini kilichopo hapa nje ya Benjamin William Mkapa ni vitu vingi. Wengine wa mashabiki wakisema hawamtaki Matola, hawamtaki Matola. Na kutana na shabiki wa Simba Sport, yeye ana muono gani? Na yeye ni mmoja kati ambao hawamtaki Matola.
Issue sio Matola. Watu wamelalamikia Matola kwa sababu Matola anaijua Simba vizuri. Au sio? Mtu kama Israeli Mwenda toka mechi ya Simba na Yanga aliharibu. Au sio bwana? Katika wachezaji wa akiba unaye mchezaji kama nani Erasto anaweza kucheza namba 2 vizuri. Au sio? Yule toka Simba na Yanga ameharibu. Leo namng'ang'ania tena haya. Kule mbele Matola naye alipoanza wachezaji wengi wanafanana uwezo. Kwa mfano Okra mfupi, Sako mfupi, Chama mfupi, Fili mfupi. Au sio? Na wale jamaa katikati walikuwa wamemiliki. Sasa lazima ucheze high ball, mipira mirefu. Nani? Unaona alipoingia John Bocco baadaye. Sasa amekuja kuingia John Bocco muda umeisha. Au sio? Wakati tuko mbele goli moja ndio takiwa ni Bocco kipindi cha pili anaanza tubadilishe mchezo. Kwa hiyo tulitaka tupishane nao kati. Au sio bwana? Ndio hicho tulicho sasa katikati wale wazuri, kila tukienda mpira umenaswa. Wakipitisha kushoto wanapenya. Sasa lazima tupate mtu mmoja mrefu.
Simba Sport ndio wamemsajili Peter Banda, wamemsajili Okra, wamemsajili Okwa, wamemsajili huyu aliyepata kiatu cha goli bora la Pape Ousmane Sakho, wote wakionekana wana vimo vifupi.
Sako.
Kosa la Matola hapa linakuja wapi?
Yaani katika matumizi uwezo ukatumia wote. Si unaona kipindi cha kwanza kaweka wote kitu kwa tunacheza taratibu, kwa sababu hata goli tulofunga ulikuwa uwezo binafsi wa Fili, sio kazi ya timu. Au sio? Timu ilikuwa iko morali chini. Kwa sababu kuna wakati fulani mkikosa plan A mnaenda kwenye plan B. Au sio bwana? Sasa katika mechi kama hizi za kujuana, kwa mfano KMC, mechi nyingi toka walivyocheza, yani hawajawahi kuifunga Simba, sare ndio wamepata leo. Kwa hiyo hawawezi kuja kivingine. Kuna tofauti ya kucheza na KMC na kuna tofauti ya kucheza na EF.
Haujaona wachezaji kama hawajatimiza majukumu yao vizuri?
Hilo sawa, lakini upangaji nao unachangia. Sababu kwa mfano kama pale kati Bato, pale katikati Bato, au sio? Kapama alikuwa anashindwa kugongana nao. Zile mechi za Mkude ametoka timu ya taifa, yupo, unamweka jukwani wa nini? Kuna mechi za kujaribu, sio kama ile ya leo.
Asante sana.
Haya, asante.
Na wewe una jambo gani la kutuambia kuhusiana na mchezo wa leo?
Mi kama mwana Simba naweza kuzungumza kwanza kwa msimu huu na mashaka kidogo kwamba tunaweza tusiwe na timu. Timu nzuri kwa maana kwamba muunganiko. Ukiangalia wachezaji kwa mfano kuna maswali nilikuwa namuuliza. Kwa mfano kama Okra. Okra anatembea zaidi uwanjani kuliko kukimbia. Unamuona tu akipata mpira. Ni mchezaji mzuri hatukatai. Lakini ukimwangalia pia hata Sako. Sako anapenda kucheza binafsi. Unajua unapokuwa uwanjani ina maana kwamba lazima ucheze na wenzako, si ndio bana? Lakini Sako muda mwingi anacheza peke yake. Lakini ukiangalia timu kama Simba haina spirit, yani hawajitumi hata ukiangalia kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwa tathmini yangu, kwanza Simba wajipange hata kwa Champions League wajipange, lakini kwa msimu huu mimi kama mimi binafsi naona kama bado Simba bado sina timu.
Hauoni hata ubingwa?
Bado sijaona Simba hajaniconvince. Hata ukiangalia ukifanya analysis ya mechi mbili tulizoshinda unaiona kuna pahala sawa. Hata magoli tunawafunga muda mwingine ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sio ile nani kwamba ni kuna working team. No, teamwork hakuna. Umenipata?
Kwa hiyo tumeona klabu ya Simba viongozi wakifanya mabadiliko katika benchi la ufundi, Zoran Maki akiondolewa pamoja na wasaidizi wake. Unadhani hili lilikuwa sahihi?
Kwanza mimi naweza kusema kwa mfano, naweza kuzungumza upande wa bodi ya Simba. Sielewi nani anafanya scouting ya makocha na wachezaji. Lakini mimi kama mwana Simba ningewashauri wanapofanya scouting ya makocha lazima waangalie na lazima wawe na vision. Hauwezi ukamwita mtu ukamchagua kocha wiki mbili ukamfukuza. Kwa hiyo bodi kama bodi na viongozi wote wa Simba wajitathmini.
Asante sana.
Haya, asante.
Asante.